Michael Mchanjale miaka 31, mkazi wa Chakwale wilayani Gairo mkoa wa Morogoro, amehukumiwa na mahakama ya wilaya Gairo kwenda jela miaka 30 baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumbaka mtoto shemeji yake mwenye umri wa miaka 15 ambaye pia ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Irene Liatu amesema mshtakiwa huyo ametiwa hatiani kwa kosa hilo la ubakaji ambapo amehukumiwa kwenda jela miaka 30 huku rufaa ikiwa wazi endapo kama mhukumiwa hajaridhika. Hakimu Liatu amesema mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo Septemba 22 mwaka jana baada ya mlalamikaji kufika nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye ni baba yake mdogo baada ya mama yake wa kambo kumfukuza nyumbani baada ya binti huyo kuchelewa kurudi, ambapo baada ya kufika hakufanikiwa kumkuta mama yake mdogo, badala yake alimkuta mtuhumiwa ambaye ni baba yake mdogo majira ya saa 3 usiku. Akitoa ushahidi mbele ya mahakama, mlalamikaji amesema siku ya tukio baba yake mdogo ambaye ni mtuhumiwa alimgongea mlango majira ya usiku na alipoingia ndani alizima taa kisha kumfanyia kitendo hicho, ambapo baada ya mwezi mmoja msichana huyo aligundulika kuwa na ujauzito na alipoulizwa alidai baba yake mdogo Michael Mchanjale ndiye aliyembaka usiku na kumtishia asiseme kwa mtu yoyote sivyo atamuua. Aidha, hakimu Riatu amesema mtuhumiwa huyo amefikishwa mahakamani hapo kwa makosa mawili ikiwemo la kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi, ambapo mahakama hiyo imemtia hatiani kwa kosa moja la kubaka, huku kosa la kumpa ujauzito mwanafunzi likisubiri kuwasilishwa kwa ushahidi ikiwemo vipimo vya DNA. Rajab Mokiwa, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi.